Wakati wa dirisha dogo la usajili, miongoni mwa majina ambayo yalitajwa sana ni pamoja na striker kutoka kwenye kikosi cha AS Vita, Jean Makusu ambaye alitajwa kuweza kujiunga na Yanga, lakini inaonekana kwamba jitihada zilishindikana, na pia kabla ya hapo nyuma pia kwenye dirisha kubwa pia striker huyo alitajwa sana kuweza kujiunga na mabingwa wa kihistoria. Sasa taarifa ambazo zipo ni kwamba ni miongoni pia tena mwa jina ambalo linatajwa ama limetajwa kwamba mshambuliaji huyo atajiunga na mabingwa wa kihistoria, na wazungumzia Yanga kwenye dirisha kubwa la usajili, na ni nyota ambaye anafuatiliwa kwa muda sasa na jitihada zinazoendelea pia, pengine kama watafanikiwa basi tutaona kama jambo hilo litakuwa limeenda vizuri, basi tutamwona akitumikia kikosi cha Yanga. Karibu sana nikufahamishe mengi zaidi ambayo yameweza kuendelea kunifikia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa ku subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari ushakwisha kufanya hivyo, maana yake ni kwamba taarifa hizi zinaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo unakwepo. Kubwa zaidi ndio hilo kuhusiana na tetesi za usajili. Licha ya kwamba dirisha bado halijafunguliwa wala ligi hazijamalizika, lakini muda huu timu zote zinaendelea kuweza kufanya mchakato wa kuweza kuona namna gani ambavyo wanaweza kuongeza nyota wapya. Mashabiki wa Yanga ni miongoni mwa mashabiki ambao wanatamani kuweza kumwona striker wa klabu ya AS Vita Jean Makusu, lakini pia ni miongoni mwa mchezaji ambaye alitajwa kwenye dirisha dogo la usajili na hata lile dirisha kubwa la usajili, wakati Mwinyi Zahera akiwepo kwenye kikosi hicho ama alikuwa akikifundisha kikosi hicho, lakini pia nyota huyo alitajwa na Simba ama wanamsimbazi ambao pia walikuwa wakimnyemelea kuweza kumpata na kuweza kuhakikisha kwamba wanamshawishi na kuweza kutua kwenye ardhi ya Bongo ama kuweza kutua hapa nyumbani nchini Tanzania. Lakini jitihada zilionekana kuweza kugonga mwamba kwenye dirisha dogo la usajili na hata lile dirisha ambalo alikuwepo Mwinyi Zahera ama akiwa kocha Mwinyi Zahera alishindwa kuweza kumnasa mchezaji huyo. Lakini pia ni nyota ambaye anatajwa kwamba kama atatua kwenye ardhi ya Bongo huenda dau lake likawa ni kubwa zaidi na mshahara wake pia ambao anaweza kawa anautaka kuweza kulipwa kwa ajili ya kuweza kuitumikia klabu mojawapo ya hapa nyumbani nchini Tanzania. Makusu ni miongoni mwa wachezaji nyota ambao wanacheza ligi ya Kongo maarufu kama Linafoot, na habari za ndani zinadai kwamba tayari alikuwa ameshakwisha kuingia na kwenye makubaliano na timu moja ya huko nchini Morocco, na huenda akajiunga nayo ama angeweza kujiunga nayo, lakini pia dili hilo linaonekana lilishinda kuweza kukamilika ama lilishindikana kuweza kukamilika. Taarifa ambazo zipo ni kwamba AS Vita walikuwa wako tayari kuweza kumtoa mchezaji huyo ama kuweza kumuuza mchezaji huyo kwa dau ambalo wangeweza kukubaliana na timu ambayo ilikuwa inamhitaji ama watu ambao walikuwa wakihitaji saini ya nyota huyo hatari kutoka kwenye kikosi cha AS Vita ya kutokea pale nchini Kongo. Na wenyewe walithibitisha kuweza kumuuza mshambuliaji huyo na kwenye timu ambayo wangeweza kuingia nayo makubaliano. Mkongomani huyo mwenye umri wa miaka 26 sasa hivi ambaye aliweza kukubali kusaini mkataba wa miaka mitatu kuweza kuwatumikia wababe hao wa Morocco baada ya kukubali dau la mshahara wa mwezi wa dola 35,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 82 za Kitanzania ambazo ana lipwa. Na wakati huo huo pia AS Vita ambayo ilikuwa inapokea ofa mbalimbali na dau nono kwenye mauzo ya nyota huyo kwenye mauzo ambayo walikuwa wamekwisha kumuuza kwa uhamisho wake ndio ambao waliweza kukamilika na alijiunga na timu yake mpya baada ya kuweza kumalizika kwa msimu uliopita. Makusu alifunga jumla mabao zaidi ya 40 kwa mwaka 2018 akiwa na mabingwa hao wa DR Congo mpaka msimu 2019. Kabla ya usajili huo kuweza kukamilika, awali ilielezwa kuwa Makusu angesajiliwa na Yanga kutokana na kufurahishwa na namna inavyocheza ama kwa namna ambavyo walivyokuwa wakicheza. Amekuwa akifuatilia hasa katika Kariakoo Derby ama timu hizi zinapokuwa zinakutana. Kwa hiyo hivi sasa yuko kwenye klabu moja ya nchini Morocco. Sasa kazi ni kwamba kuweza kumtoa huko alipo na kuweza kumleta hapa Bongo ama kuweza kumleta kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na dau ambalo linatajwa kuwa kwa wiki analipwa dola 35,000 kama ambavyo nimeweza kukufahamisha. Lakini Makusu mwenyewe aliwahi kuweza kunukuliwa na kusema kwamba napenda kuweza kucheza Tanzania ama napenda kwenda kucheza Tanzania kwa sababu na rafiki yangu Deo Kanda na namfuatilia Deo Kanda na anafanya vizuri ndani ya Simba. Ujue kuna kipindi tuliongea na viongozi pia hata wa Simba, ila kuweza kufikia mwafaka na klabu yangu, ndio maana nikaja huku niliko kwa sasa. Mkataba wangu uko mwishoni kuisha na sitaki kuongeza mkataba mwingine na viongozi ama wanaendelea kuweza kunishawishi, lakini bado tunawasiliana na mazungumzo yetu yalifikia pazuri. Naamini huenda anaweza kuja kucheza Tanzania na rafiki yangu pia Deo Kanda. Hayo ni maneno ambayo aliwahi kunukuliwa Jean Marc Makusu Mundele ambaye kwa hivi sasa anakipiga katika klabu moja ya nchini Morocco. Alitokea katika klabu ya AS Vita. Ni miongoni mwa majina ambayo pia yalitajwa zaidi ama alikuwa akitajwa kwenye dirisha dogo la usajili, lakini hata kwenye dirisha kubwa wakati ambao Mwinyi Zahera alikuwa bado akikifundisha kikosi hicho. Kama Yanga watafanikiwa kuweza kuinasa saini ya mshambuliaji huyo, huenda ikaongeza nguvu kwenye safu ya ushambuliaji ambayo inaongozwa na David Molinga Falcao, Yipe Germain, Ditram Nchimbi, ambako kati ya hao wawili David Molinga Falcao na Yipe Germain wanatajwa kuweza kuondoka kwenye kikosi cha Yanga. Na taarifa za uhakika ambazo tunazo ni kwamba zimezungumzwa na mmoja wa kiongozi wa ngazi za juu ambaye hakutaka kutajwa jina lake gazetini. Alieleza kwamba wanalazimika kuweza kumjadili mshambuliaji huyo kwa kuwamo katika orodha ya kuweza kutemwa kutokana na kushindwa kuweza kufanya walichokuwa wakikitarajia. Mwenyewe alisema kwamba nafasi ya kubaki ni ngumu sana katika kikosi cha timu yao kutokana na nyota huyo Yipe kushindwa kufikia malengo yao licha ya kupewa nafasi ya kuweza kucheza katika michezo mbalimbali ya ligi kuu. Alinukuliwa na kusema hivi: Yipe hana nafasi kwa msimu ujao, kwani ukiangalia ripoti iliyoachwa na Luki ni ya kuhitaji washambuliaji wawili. Hii inaonyesha kwamba mchezaji huyo kama hana nafasi ya kuendelea kutumikia kikosi hiki. Alisikika akizungumza mmoja wa viongozi aliyefanya mahojiano na moja ya gazeti hapa nyumbani nchini Tanzania. Wakati huo huo pia kocha msaidizi wa Yanga Master Charles Boniface Mkwasa ambaye alisema kwamba hatima ya nyota huyo itajadiliwa na jopo zima la benchi la ufundi likiongozwa na Luki pamoja na kamati ya usajili na benchi hilo zima kwa pamoja ambalo litaweza kutafakari na kuweza kuona namna gani ambavyo itakuwa. Yipe ameshindwa kwenda na mazingira hadi kushindwa kufikia malengo yaliyotarajiwa, kwani alivyokuja mwanzoni alifanya vizuri, lakini amebadilika hafla. Amekuwa akifanya vizuri mazoezini, lakini katika mechi ni tofauti na kile ambacho anaambiwa. Na hizo ni miongoni mwa taarifa ambazo zinahusisha kuhusiana na masuala ya usajili kama ambavyo nimeweza kukufahamisha, huku wakati jina la Jean Makusu likiwa linatajwa, lakini pia jina la Yipe Germain pamoja na David Molinga Falcao ni miongoni mwa majina ambayo yameendelea kuweza kutajwa kwamba hao ni miongoni mwa wachezaji ambao baada ya msimu kumalizika wataachwa rasmi na mabosi wa Yanga na kuweza kuona namna gani ambavyo wanaweza kuweza kutafuta nyota mwingine ambaye anaweza kuweza kuja kuziba vizuri pengo hilo ama kuweza kuziba nafasi hiyo ambayo inaweza ikaachwa na nyota huyo raia kutokea nchini ya Ivory Coast ambaye ameshindwa kuweza kutamba kwenye kikosi cha Yanga. Yapo majina mengi ama wapo wachezaji wengi ambao wangali wanaendelea kuweza kutajwa, na tetesi ni swala la kawaida Ama mchezaji kuweza kuhusishwa na timu fulani kuweza kujiunga nayo ni jambo ambalo lipo kwenye soka, ni vitu ambavyo vinakuwepo, na kama timu wataamua kuweza kutilia mkazo na kuweza kufanya mazungumzo, basi asilimia zinakuwaga kubwa za kuweza kukamilisha dili hilo. Sasa kwa Jini Makusu, tusubirie pia kuweza kuona kama jina hilo pia linatajwa kwa miongoni mwa nyota ambao huenda wanaweza wakasajiliwa na kikosi cha Yanga, lakini tabu ambayo inatajwa ni kwamba dau pamoja na mshahara wake ambao analipwa kwa hivi sasa na timu ambayo anaichezea inayoshiriki ligi kuu ya nchini Morocco. Na Yanga imekuwa ikivutiwa zaidi na wachezaji wa kutokea nchini Kongo. Nafikiri huenda kuna siri kubwa hapa, na kocha Luc Eymael amesisitiza kwamba miongoni mwa nyota wanne ambao anawataja kwamba wapo wengine ambao ni kutoka DR Congo, ama Congo ni miongoni mwa nchi ambayo Luc Eymael ameiorodhesha kwenye orodha yake ya nyota ambao anaweza akawachukua kutokea kwenye ligi hizo ama kutokea kwenye taifa hilo. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako muhimu sana yaandike hapa, halafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi kama ni big yes au ni big no. Lakini nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe, na nikutakia wakati mwema. Tukutane kwenye mwendelezo wa taarifa nyingine nyingi ambazo zitaendelea kuweza.